Kwamba kwenye swala la matamasha Yanga wamevuka mipaka. Yaani unajua Simba sisi ni waanzilishi. Mtu unaweza ukaanzisha kibovu, mtu akaja akaboresha akapata kitu bora zaidi. Tangu tamasha linaanza hadi linamalizika hakuna sehemu palipoboa. Show zimepangwa zikapangika. Show zilipangwa zikapangika. Ukiangalia siku ya Mwananchi, kila mmoja akatoka anajivunia kabisa.
Kitu gani ambacho umekiburudika zaidi leo kwenye siku ya Mwananchi?
Show ya Dvoice. Mwanangu Dvoice kaua sana. Dvoice kaua. Dvoice kaua sana. Kapiga show kubwa na nzuri yenye mvuto. Watu wengi tumefurahi kwa sababu mimi muuni napenda singeli. Lakini ubunifu wa Zuchu, next level mwanangu. Ametumia muda mwingi sana kujiandaa, umeelewa? Kafanya kazi nzuri, kajiandaa vizuri, ubunifu mzuri, umeelewa vizuri eh? Kazi imekuwa nzuri kabisa.
So far ukiangalia sasa the way ambavyo show hii na ukilinganisha na Simba Day, kipi kimekuwa kikali zaidi?
Yani hapa wasanii walikuwa professional. Unaona Dvoice anaingia na kiti cha kifalme. Umeelewa? Wasanii wengi wamekuja na ubunifu tofauti tofauti. Yani hakuna mtu aliyekuja wa kubahatisha. Mipango ilikuwa mizuri, watu wamejipanga vizuri, wametoa kichupa kizuri. Yani leo ni shoti Yanga Day ilikuwa imeandama.
Mambo ya kutishatisha hamna.
Hamna mazombi leo. Nadhani mtoto wangu atakuwa ameenjoy. Mambo ya mazombi zombi pale hamna. Kwa sababu ukiangalia hata wageni waalikwa, ukiangalia wananchi waliokusanyika pale ni wasomi, watu wenye akili. Wanataka kimwangalia nani Zuchu, wamuone kama Beyonce. Wakimwangalia Zuchu wamuone kama Celine Dion. Kwa lazima Zuchu akae chini aandae ubunifu mzuri. Kwa kweli mimi nimependa.
Sawa, umetazama mchezo kwa ujumla, sasa tuangie kwenye eneo maalum la uwanjani dakika 90. Umekionaje kikosi cha wananchi kwenye mchezo wa leo?
Mwanangu Yanga wewe. Mimi kitu nachokiamini ili Yanga wao wanacheza labda wanatoa sare au wanafungwa. Kocha wa timu pinzani ndo apange kikosi.
Kwa nini?
Apange timu yake, apange na timu ya Yanga. Mwanangu, ile first 11 ya kipindi cha kwanza ilikuwa ni ya moto vibaya mno. Ni first 11 ambayo Dube peke yake kakosa goli mbili na golikipa Dube. Sio, unanielewa? Huyo Celestine Ecua, huyo Kouma. Mimi watu wengi niliwaambia yule Kouma kwenye mechi ya Rwanda alicheza kama beki. Leo kacheza namba yake asilia, umemwona baba?
Ah, bwana.
Hatari yule mtoto.
Anapitwa au ndo maneno tu?
Vibaya vibaya mno. Yaani pale kwa nini kipindi cha kwanza kilikuwa hatari? Mpaka wachezaji wawili wanaipa balance team. Maxi Mpia Nzengeli, Lassine Kouma. Yanga ilikuwa inaelea hivi kama kwenye maji baba, zinapigwa pasi, zinapigwa mpira, mpira unafika kwenye maeneo.